Na watu wakipewa 200 kidogo au wakipewa sehemu ya mali wanajifanya ni watu wako makini sana katika vitu ambavyo havina hata msingi, na anaweza kukuuliza swali aliyokuwa anajua. Pengine ana 200 anakaa hapa hapa jirani hapa Nyangasa, na wewe anakujua ndio imamu wake, na anakujua unaongoza msikiti gani, na changamoto iliyopo msikitini mwenu anaijua. Mfate ofisini kwake, anakwambia natokea msikiti gani, na shida gani? Kwani yani anakuuliza maswali ambayo yeye anayajua, kutaka kuonyesha tu kwamba na yeye ni mtu fulani. Mtume akasema muachieni mali yake, muachieni mali yake. Hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha maneno yatakayosomwa ila qiyami saa katika sura Tauba.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Thalaba, pindi ziliposhuka aya hizi na jamaa zake Thalaba, kuna maneno yameshuka huko makali kweli kweli, yatasomwa mpaka siku ya Kiyama. Huogopi wewe? Thalaba alitoka mbio mbio kwenda kwa Mtume, eti kwenda kupeleka mali. Mtume alimstopisha, akamwambia kaa na mali yako, si ulikataa wewe tulipokuja kuichukua kwa ridhaa yako, kaa na mali yako. Thalaba alisubiria mpaka kipindi cha Abubakar radhiallahu anhu, Allah alimpa uhai mpaka kipindi hicho. Alipeleka mali kwa Abubakar. Abubakar akamwambia mali ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliikataa, hakuipokea, mimi siwezi kuipokea. Alirudi akabakia na mali yake. Thalaba alikufa katika enzi za utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na hakuna aliyepokea mali yake, na alikuwa tayari ameshapigwa muhuri wa unafiki katika moyo wake, kwa sababu alichopewa mali ni changamoto miongoni mwa changamoto za kidunia. Lakini kama mali ikikutana na safina iliyotengenezwa vizuri ambayo ni imani, mali haiwezi kumtawala mwenye mali, bali mwenye mali atatawala yeye mali yake, na yeye ndo ataiendesha, ataamua wapi iende na wapi isiende. Tazameni wanaoendeshwa na mali. Mali ndo zinawaamuru nenda sehemu fulani, chai kunywa hapa Nyangasa, ugali wa mchana nenda kale Posta. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amuhusia Aba Dharri kwamba itengeneze vizuri safina yako, kwa sababu kina inachokwenda kuogelea ni kirefu. Kuna fitna mbalimbali, fitna za kifamilia. Wapo watu ambao dini zao zimefisidika, hali zao za kiimani, mustakbali mzuri baina yao na Mola wao umeharibika kwa sababu ya familia. Wanaendeshwa wake zao ndio wamekuwa kana kwamba ndio remote control, au watoto wao ndio wanaowaendesha. Wamewavuruga kabisa akili kiasi kwamba afanye jambo isipokuwa ndio litoke huko, kiasi kwamba dini zao zikaharibika kabisa, mambo yao ya kiimani yakaharibika kabisa kutokana na mtihani walioupata katika familia. Lakini tutazame wale ambao walizitengeneza vizuri safina zao, bimaana imani, walitingwa pia na mitihani ya namna kama hii, lakini haikuwatoa katika kii, haikuwatoa katika mstari. Walibakia na uthibiti, walibakia na msimamo katika mstari wa sawasawa. Allah amepiga mfano wa mwanamke wa Nabiyullahi Lut alayhi salam. Alikuwa ni mwanamke zandiki, mwanamke fedhuli, mwenye tabia mbaya, ndio alikuwa akiishi naye, na Allah subhanahu wa ta'ala amemtahini kupitia mwanamke huyu. Lakini Lut hakutoka katika mstari, pamoja na fitna alizokuwa akifanya huyu mwanamke, hakumtoa katika mstari.